Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kisubiriwa kwa hamu na kwa muda mrefu pia na mashabiki wa muziki mzuri Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, basi ni kolabo ya nguli hawa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi Company, na Alikiba, CEO wa Kings Music Records. So kolabo hii ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana na mashabiki wa muziki mzuri barani Afrika. Kumbuka tu wawili hao walikuwa mahasimu wa muda mrefu. Kuna kipindi mpaka walifikia hatua ya kurushiana matusi mitandaoni. Kipindi kile Diamond Platnumz kupitia Rich Mavoko alikuwa ameachia ile Kokoro ambayo alikuwa ameshirikishwa na Richard. Pia Alikiba alikuwa kimya tu. So alikuwa anarushiana vijembe na matusi hapa na pale. Diamond na timu nzima ya WCB Wasafi, pia Alikiba akiwa na Omari Nyembo au Ommy Dimpoz. So walikuwa na vita ambayo naweza kuita vita ya kwanza ya dunia au vita ya majimaji tuite. Lakini right now design fulani kama wako sawa hivi, so tofauti zao zile kama zimeisha hivi. Baada ya vita yao ya muda mrefu, watu walikuwa wakisubiria kuona kolabo kati yao. Baada ya vita yao ya muda mrefu kuisha, watu walikuwa wakisubiria kuona ngoma ya Diamond Platnumz featuring Alikiba au Alikiba featuring Diamond Platnumz. Lakini watu walianza kusubiria kuanzia mwaka 2010, mwaka huo ukakata, 2011 ukakata, 2012 watu wakaendelea kusubiria huenda ngoma hiyo ikatoka, pia ukakata, 2013 hivyo hivyo mpaka mwaka 2018. Mwaka 2018 nitanukuu moja kati ya kauli ya Mkubwa Fella, manager wa Diamond Platnumz. Aliwahi kusikika akisema kwamba Diamond Platnumz na Alikiba huenda wataachia ngoma ya pamoja. Huenda wataachia ngoma ya pamoja. So mwaka huo pia, mwaka 2018, na mwaka huo design fulani kama bifu lao lilikuwa limeishaisha hivi. I mean, lilikuwa limepoa poa hivi. So watu walikuwa wakisubiria huenda mwaka huo Diamond na Alikiba wataachia ngoma ya pamoja, lakini mwaka huo pia ukakata bila mafanikio. Sasa mwaka huo, I mean 2019, ngoma hiyo huenda ikatoka na huenda Diamond na Alikiba wakatufanyia surprise kudondosha ngoma hiyo. Kumbuka wawili hao walianza kushirikiana kwenye mambo ya biashara, japo hayakufanikiwa kihivyo, lakini walikuwa na mpango wa kushirikiana. So ni dhahiri kwamba right now wawili hao hawana bifu lolote lile. Huenda mashabiki ndio wamebaki na bifu, lakini wao hawana bifu lolote lile. So mwaka huu, I mean 2019, tutaona mengi. Kikubwa ni kuomba uhai tu, Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na tuendelee kubaki tukiwa hai. Ebane, mtazama hizi clip za Diamond Platnumz na Alikiba wakiimba live kabisa, then ufikirie hiyo ngoma ambayo wataachia kwa pamoja itakuwa na uzito kiasi gani, au ukijumuisha nguvu yao pia. Kumbuka Diamond Platnumz na Alikiba ndo wasanii pekee Afrika Mashariki wenye fan base kubwa zaidi. So design fulani kama wakiachia ngoma kwa pamoja, fan base ya Alikiba ikiungana na fan base ya Diamond Platnumz, hiyo ngoma itakuwa ni kisanga bana. Ebane, mtazama hizi clip Diamond na Alikiba wakiimba live, then utanambia Diamond na Alikiba wakifanya ngoma, hiyo ngoma itakuwa kubwa kiasi gani. Tazama hapa then nakuja baadaye.
Au wanasemaga mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi unajongea, ila nendapo mimbali sijui kantafika, sababu natembea. Omona sikomi, omie sikomi, oyani sikomi, licha mateso unajiuliza.
Ile saloni ya babu naikumbuka, mimi niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, uhai wangu mimi ndiyo jukumu lako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wendo roho yangu na wendo raha yako, meneja wa roho yangu hii kajiandae.
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
Amini
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
mama mio,
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae. We, kapitaina.
imeandikwa kila mtu na msalaba wake, na wendo roho yangu.
Nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama kuvijali kuna silingani kabisa kwa nawe na kule kakata kabisa na shina la penzi langu nana zamani. Zikushana mwana na choma bani kisha pete na kuwa mpambo rangi dunia sana sana ile siku jena mwana na choma bani kisha pete na kuwa mpambo rangi jena mwana na choma bani kisha pete na kuwa mpambo rangi sana sana hizo kwetu Mbagala hapa nyuma biashara hizo kwetu Mbagala na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala oh katijala kwetu Mbagala oh. Napata ambacho nakiona nini hospitali wakati kwako napona penzi suruali seme kichana tashona hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikachoma wakaja wa magari nyumba za kifahari kalumba asali ukaniacha doro webaja mikitani chipsi kachumbari nini sababu gani sijajali bora tererega mwaga mwaga pesa.
Bila shaka umeshuhudia uwezo wa Diamond Platnumz na Alikiba pia. Kama ulivyomwona Alikiba akiflow kapela na kuwa hatari zaidi. Diamond Platnumz pia sio haba, ni mnyama tena mnyama kweli kweli. I hope kila mmoja anamjua Diamond. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Tukutane tena hapa hapa ndani ya Middle Simba kwa habari zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini kwenye hiyo button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakuja. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Ebane, nisiwe mnafiki na wapenda sana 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 tena sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Aloniacha babu naikumbuka, mimi niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, uhai wangu mimi ndiyo jukumu lako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wendo roho yangu na wendo raha yako, meneja wa roho yangu hii kajiandae.
Jiandae, kajiandae, andae, Kajiandae, kajiandae,
Kila mtu na msalaba wake,
Nisikitikita napata ambacho nakiona, nini hospitali wakati kwako napona. Hizi suruali semeki chana tashona, hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikachoma. Wakaja wa magari nyumba za kifahari, kalomba asali ukaniacha doro, wekaja mikidani chipsi kachumbari nini za ugali sichezi viporo terereka wakamwaga pesa. Hey yo!
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.